Dogo wangu bwana, mie leo nimekuja nataka nikufundishe kitu, kwa sababu we mdogo wangu, we siku hizi yani umepotea kweli kweli, na kupotea huko siku hizi naona sikuelewi hasa, kwa sababu nikitizama mwanzo ulikuwa weye msikitini, msikitini na weye darsa, darsa na weye Qur'ani, Qur'ani na weye, lakini siku hizi hutaki kusoma, hutaki kuswali, hutaki kufunga, hutaki lolote. Yaani wewe hapa ikifika Ramadhani kila siku unaenda zako.
Ah, nilifikiria sasa hivi ndo Ramadhani, naambia utasitaki.
Yaani ikifika Ramadhani wewe safari zako da.
Ah, okay.
Na siku hizi wewe sikuelewi. Maana siku hizi unavaa macheni, unavaa pete, mfupa hauna ulimi, unavaa pete, mara uvae vipensi hivi.
Cheni.
Umekaa kama yule komando.
Sasa kaka, hii si ndo kudamshi, hii ndo mambo ya siku hizi ya mjini.
Kudamshi gani ndugu yangu? Haya mambo ya Kiyahudi haya. Kudamshi vipi? Wewe mtume gani uliomwona kavaa pete? Au mtume gani uliomwona kavaa vipensi kama hivi?
Nimesikia kuvaa pete sunna. Sasa unaambia sijui kuvaa pete sijui dhambi, si ndo kudamshi inakuwa.
Kudamshi gani? Na huyo alokuambia sunna nani? Mbona mimi sijawahi kuiona hadithi wala sura inosema hivyo kwamba kuvaa pete sunna?
Sasa si ndo mambo yalosemwa?
Haya mambo nyie mnapotozwa. Ushanifahamu, hayo mambo mnapotoshwa. Hebu tizama, mnavaa vipensi kama hivi, mtoto wa Kiislamu kweli? Kwa mfano angekuwepo marehemu baba hapa, ungevaa kama hivi? Eh? Ungevaa kama hivi? Yani wewe siku hizi umekuwa yani na mambo ya kishenzi kabisa, yani natamani hata nikutafune yani wewe. Maana siku hizi una mambo ya kishenzi. Wewe.
Ha?
Sasa vipi ndugu yangu, mimi na wewe tunazungumza hapa, unashughulikia kule vipi?
Sasa si ndo kimepita kibenteni sasa si ndio.
Kibenteni. Ona sasa mambo yako hayo ndugu yangu, kibenteni ndo nini sasa?
Si ndo kidemu?
Kidemu ndo nini ndugu yangu?
Demu si ndo kijawa?
Yale mambo yani yale mambo ya kisheitani ndugu yangu. Sasa unatizama vipi? Pa kwanza hapo ulipo ushazini kwa kutizama vile tu. Sasa wewe upo tayari kuzini kweli kwa kutizama vile tu? Yaani wewe unaambiwa mtu anayemtizama mwanamke na kumshindikiza sasa na kuzini. Wewe tayari ushazini hapo. Nafikiria utafanyaje sasa? Rudi kwa Mungu. Sasa unakuwa kwa dawa hapa.
Ah, naenda kuoga janaba.